Simulizi za Mwanaupwa.
Naam, habari za leo mpenzi msikilizaji, karibu katika simulizi yetu itoayo Sauti ya Penzi. Leo hii nikikusimulia sehemu ya 4. Jina langu ni Shabani Mwenyekayoka, mtunzi na msimulizi. Tuanze pale ilipoishia. Ni kwamba baada ya muda nilitoka nyumbani ili nikatayarishe madumu kwa ajili ya biashara yangu ya kusambaza huduma ya maji, na nilipofika nje nilikutana na jamaa fulani mrefu mwenye mwili mkubwa. Akanisalimia kisha akaniuliza kama mimi ndio Doka. Nilimjibu ndiye, naye akaniambia kuwa yeye ni afisa wa polisi na kuna tukio nilifanya kule kwenye ukumbi wa City Hall na ndilo lilomleta hapo. Nikakunja sura kwa hasira kisha nikamtazama yule afisa. Niko tayari, lakini kabla ya yote nionyeshe kitambulisho chako, nilimweleza huku nikiwa nimekata tamaa, wakati huo huo nikitafuta njia za kumtoroka yule bwana. Yule jamaa aliingiza mkono mfukoni na kutoa kitambulisho kisha akanionyesha. Naam, sasa tuendelee. Ni tofauti na matarajio yangu. Kitambulisho cha yule bwana kiliandikwa American Heart Foundation. Ilionyesha kuwa yule jamaa aliyesomeka kwa jina la Ponsian alikuwa afisa usalama katika taasisi hiyo. Pamoja na kwamba nilijihakikishia kuwa hakuwa askari, nilikuwa na hofu kuhusu ujio wake. Nikiwa katika mipango ya kutafuta namna ya kumtoroka yule jamaa, akajitambulisha tena kwa jina, kisha akafungua simu yake na kunionyesha picha za watu wawili tofauti. Mmoja alikuwa mzungu mwanaume na mwingine alikuwa Mwafrika mwanamke. Unawafahamu? Wote wawili ni kama nimewahi kuwaona sehemu fulani hivi, lakini sina uhakika ni wapi. Ponsian akacheka na kujihakikishia kuwa ni mimi ni Doka. Akanijulisha kuwa yule mwanamke alikuwa dada yake yeye Ponsian, na yule mzungu alikuwa ni miongoni mwa waliofanya onyesho la hisani kule mjini. Nadhani msikilizaji unalikumbuka. Na kilichomleta yeye Ponsian ni kufikisha maagizo mawili. Moja kutoka kwa dada yake kuwa nimtafute, na agizo la pili nitakiwa kwenda ubalozi wa Marekani ili nikachukue maagizo yangu huko. Oh, ilikuwa ni habari njema mno. Hata hivyo nikamuuliza yule jamaa ni vipi alipajua hapo nilipo. Akajibu kuwa alifika mpaka Yombo kwa usaidizi wa GPS yao ambayo ilionyesha mpaka nilipokuwepo hewani kwa simu mara ya mwisho, na baada ya hapo sikuonekana tena. Akasema simu yangu ilikuwa hewani mara ya mwisho siku ya siku ile ya onyesho. Baada ya hapo laini yangu ikawa collapsed na hawakunipata tena. Akaongeza kuwa wakaamua kutumia IMEI namba ambayo ilionyesha kutumika kwa simu lakini kwa namba nyingine, ndipo ilipomwezesha kunipata mpaka hapo nyumbani. Kwa maelezo ya Ponsian, hakujishughulisha kumuuliza mtu yeyote wapi ninapoishi. Da, kweli teknolojia sina namna hayo. Maana yake pale wahuni waliponipora na kuvunja ile laini ikawa mwisho wa mimi kupatikana, na baadaye nilipoipata simu ikatafutwa namba ambayo inatumia IMEI ile ile na nikapatikana hewani kirahisi. Kwa maana kama nisingeipata ile simu, yule jamaa angeishia Yombo. Nikamsimulia kilichotokea, naye akanipa pole na akaniambia ndiyo faida ya kuishi uswahilini. Hata hivyo akanieleza kuwa wakati mwingine ni bora kuingia gharama kwa ajili ya usalama kuliko kuwa bahili na kuhatarisha uhai. Nikaomba kuongozana na yule jamaa na akakubali kwa maelezo kuwa dada yake asingekubali niende peke yangu. Nikawasiliana na mdogo wangu Kika, kisha tukaondoka na Ponsian kuelekea mjini. Kwanza tulifika ubalozi wa Marekani na baada ya upekuzi nikapelekwa katika ofisi fulani ambako nilimkuta yule mzungu na wenzie. Alifurahi sana kuniona na akaeleza namna ambavyo alihangaika kunitafuta, lakini baadaye akafarijika baada ya kukutana na Pamela, yule dada aliyenificha kule kama unakumbuka. Yeye ndiye akampa namba yangu na alipoipata akawapa kitengo chao cha usalama ambao kwa idhini ya polisi walimsaidia kunipata kirahisi kama ilivyotokea. Yule mzungu ambaye alinijulisha jina lake kwamba ni Newton alisema kwamba aliamua kuniachia violin yake kama ambavyo niliomba. Akasema kwamba alifanya hivyo ili iwe kumbukumbu yangu kuhusu onyesho lao ambalo alisema lilikuwa na mafanikio makubwa. Hata hivyo akanilaumu kwa kutosubiri kumuona akipiga violin, nami nikamwambia kuwa wale bouncer walinisumbua nikaamua kurejea nyumbani. Akaniambia security wa kwao wana nidhamu kubwa sana katika kushughulika na raia, na ukiona anafanya mambo ya ovyo huenda huyo ana msongo wa mawazo. Mazungumzo yetu yakaisha na nikaondoka kuelekea Masaki ambako nilielekezwa na Ponsian kuwa ningekutana na Pamela. Nikaanza safari yangu nikiwa mwenye furaha kubwa kwa kuwa ile violin iliambatana na pesa ya kibongo shilingi 300,000, mbali na kamera ndogo na business card ya Newton, kuwa nikifuzu kujua kupiga violin basi niwasiliane naye, huenda maonesho mengine yajayo ya Afrika nitaongozana naye. Msikilizaji, unaweza ukahisi nilikuwa na furaha kiasi gani? Sijui nisemeje. Je, nini kitatokea huko Masaki? Fuatana nami katika sehemu ya 5 ya simulizi hii iitwayo Sauti ya Penzi, na jina langu ni Shabani Mwenyekayoka au Mwanaupwa, mtunzi na msimulizi. Kwa mawasiliano zaidi ni cheki kupitia 0715 43 97 40. Asante.